Yo, bana, mambo vipi kama kawa, unaendeleaje na familia yako? Tena bana, nyumbani kwetu Nyarugusu, mazingira ya nyumbani sasa hivi asubuhi tumeamka bana, tuna pilika pilika zetu kila siku zipo mtaani, na kama hivi leo kitaani tena tumezusha mambo mengine mapya, ambapo nafikiri kama unaona kwenye simu yako hapo niko na mtajiri mwenyewe ambaye kauli ambayo iko mtaani sasa hivi ni why always Achumbo. Bana, tuko naye leo, tutaishi naye, tupige naye story mbili tatu. Mtumishi, unaendeleaje?
Salama salama, mtangazaji.
Familia iko vipi bana?
Tunashukuru Mungu.
Kauli ni moja, nitaanza na hiyo hiyo, why always Achumbo.
Ni Mungu tu.
Okay, ni Mungu.
Yeah.
Kwanza moja kwa moja kwenye mapokezi ya ngoma yako bana, Ombe, mapokezi yake yalivyo mpaka sasa hivi, ulitarajia labda itokee hivyo?
Ya, mimi sikutarajia, lakini nimeona ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya, Mungu amenifanya nipokelee kwa watu vizuri.
Okay, tumepiga hatua kubwa sana mpaka sasa hivi. Unatumai labda kikubwa kingine kinakuja zaidi ya hiki ambacho tuko nacho sasa hivi?
Ya, kuna wimbo na uandaa.
Okay, basi moja kwa moja tuchambue ngoma bana. Mapokezi, kila kitu, YouTube channel yako ilivyokuwa before hadi sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kinafurahisha hata kwa mashabiki, na sisi pia tunakutafuta kila siku kufanya kama hivi. So natamani utueleze kidogo kwa yale ambayo unahisi labda yalisababisha dhahiri sana ngoma kwenda viral na kutake over sasa hivi kampi nzima.
Ya, mimi kila kitu naweka ni Mungu, kwa sababu mimi naona ni muujiza Mungu amenifanyia.
Okay.
Ni muujiza. But nilikuwa channel yangu ilikuwa iko slow sana. Lakini kuna kasi ambayo inaenda hata na mimi sielewi inaenda vipi. Yeah.
Mpaka wewe mwenyewe uelewi.
Yeah.
Kuna yale maneno ya kizushi, unajua watu nyumbani kwetu tulikozaliwa hapa hadi sasa hivi kidogo tuseme tumepiga hatua, lakini kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vitoki kichwani. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema so mimi kama nanukuu, kwa sababu kulingana na comment za watu na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu kusema kwamba unajua labda jamaa kuna sehemu kagusa, sasa inakuwa ni kama natuchanganya hivi. Nafikiri unanielewa kwa mzaliwa hapa nyumbani.
Hamna, mimi sijagusa popote.
Yaani
Mimi nategemea Mungu, sijagusa popote.
kwa mimi kabisa na wale watu wanaongea hivyo unaweza kuwaambia nini hasa?
Si unajua mimi sitakataza mtu kuongea. Hawezi mkataza mwanadamu kuongea kila anapenda kuongea.
Okay.
Yeah.
Unahisi labda ni sahihi au ni vile tu mambo mengine yapo nje na hiyo?
Ndo nasema mwanadamu, ukiona mtu mwanadamu manake ni kuongea ndo, lakini mimi sina tatizo. Yeah, sina shida.
Okay. Bana, wasanii wengi walishare pia ngoma yako kufanya challenge, wakiwemo wasanii ambao nafikiri kwa mmoja tamtaja alikuwa ni Nyagoman, aliweka status yake. Ni kitu ambacho kilijenga shauku kubwa sana. Nafikiri pia uliona.
Yes, niliona.
Okay, kitu gani kilijaa kwenye akili baada ya kuona blaza au mshikaji wa karibu ka share ile?
Yeah, nilipenda sana.
Okay.
Nilipenda, nilijisikia furaha. Yeah.
Na ukutegemea labda chochote kile kilichotokea upande wake, kuomba labda kitu chochote mfanye kazi?
Kwanza yeye alini surprise.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nilikuwa siamini kama anaweza kufanya hivyo. Toka nianze huko ambako nimetoka. Yeah, nilikuwa tu namtumia link but asifanyi chochote. Yeah.
Ndio kutumia linki, baada ya hapo
Nilivyomtumia link nikaona ameweka kwenye status yake.
ameweka status.
Yeah.
Ikatengeneza yani uaminifu kuamini kwamba kazi yako uliyofanya ni bora.
Ndio.
Okay. Na career yako bana ya muziki mpaka sasa hivi, unajua kitu ambacho kila mtu anatamani asikie kutoka kwako sasa hivi umetake over sana nyumbani kwetu, sio upande tu wa gospel labda, mpaka upande wa dunia, muziki wa kidunia sasa hivi hapa nyumbani kwa muda kama nafikiri kwa wiki sasa hivi hadi tunavyoendelea, ni wewe unasikika popote pale nyumbani kwetu Nyarugusu. Unahisi kitu ambacho ni kikubwa zaidi sana kimesababisha mpaka ku take over sio tu gospel mpaka muziki wa kidunia ni nini?
Yeah, mimi nasema Mungu ndo anapatia kazi kibali. Yeah, Mungu akikupa kibali mbele za watu wako, mbele za watu wake, mbona utakubalika na watu wote.
Kwa naamini kupitia Mungu
Kwa sababu Mungu ndo anaumba watu wake.
kila kitu kinawezekana.
Yes.
Labda bana, unajua niko na mtumishi, inabidi tupige story ambazo kidogo hata na mimi nitaokoka. Unajua makanisani huko tunakuwa tuendi. Natamani unishawishi.
Anza kuingia kanisani. Fuata njia ya wokovu, njia ya Yesu ni njia sahihi.
Okay.
Yes.
Nishawishi sana, natamani unishawishi kwa sababu kwa sasa hivi unajua vijana wengi tunakuwa tunapotea njia, na kitu ambacho tunatamani kuona kuwa kama wewe sasa. Natumai pia unaweza kuwaambia hata maneno machache wanakutazama kuhusiana na swala la kimuziki wa dini ya gospel, lakini pia ushauri kuhusiana na dini kabisa kuingia ndani.
Ya, mimi nashauri vijana wenzangu, Ndio kile ambacho niliimba ile ya Bukadermese. Ya unajua sisi ni vijana na kuko njia zenye tuko naingia zinakuwa ni mbaya sana. Zinafanya hata wazazi wetu wakasirike juu yetu, jamii ikasirike juu yetu. Lakini tukimfuata Yesu, njia ya uzima na kweli, tutakuwa na amani kwanza ya moyo, afu tutarisi ufalme wa milele.
Okay. Nakubali.
Yes.
Okay. Biblia inasema hivyo, sivyo?
Ndio, ndio.
Okay. Bana, ngoma ni ile ile, Ombe. Tena tuichambua kwa mara nyingine, turudi mstari verse ya pili ile ilihusika kusema kwamba mfanye kila kitu lakini
Niachie Yesu wangu.
Yesu wako. Okay. Kibali kikubwa sana.
Yes, yes. Yaani fanyeni kila kitu lakini Yesu muniachie wangu. Yeah.
Okay.
Yesu ni wangu, mimi ni wake.
Basi tutegemee utofauti kwa Acumbo kuja kutokea kwenda mbele au kwenda down.
Mimi nataka kwenda mbele. Kwa sababu kuna ambako nimetoka mbali sana.
Mbali.
Yeah, nategemea kwenda mbele.
Vipi DM mpya zijaingia labda watu wengine kutaka kazi?
Ziko nyingi, so unajua niko under management, kwa waongee na management.
Okay.
Yeah.
Basi bana, neno moja kwa wanakutazama wana familia wa Alobo Vibes TV pamoja pia na mashabiki zako wa kusikia.
Mimi nawapenda sana na washukuru sana. Mimi nasema tu Mungu awatunze kwa ajili yangu, kwa sababu bila nyie mimi siwezi nikafika mahali. Nawapenda sana, endeleeni kunifuatilia. Fuatilieni Alobo Vibes TV, ni watu ambao wanafanya vizuri wa vijana. Ya Mungu awatunze kwa ajili yetu pia. Yes.
Okay, bana, tulikuwa naye mwenyewe alikuwa ni Acumbo. Bana, why always Acumbo tulikuwa naye. Naamini mtaani kwako huko sasa hivi kinachoendelea ni kama unaona, lakini pia kama uoni basi jitahidi sana kuona. Na leo ulikuwa nami mtangazaji wako ni Tommy Official, naongea behind the camera ni mwenyewe bana cha upole. Boom, here we go.